Lala na Neno la Mungu. Tafadhali subscribe ili upate zaidi. Faraja na tumaini. Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Zaburi 34 mstari wa 17 mpaka wa 18. Wenye haki hulia, naye Bwana husikia, huwaokoa katika taabu zao zote. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, huwaokoa waliopondeka roho. Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8. Bwana mwenyewe atatangulia mbele yako, atakuwa pamoja nawe, hatakupungukia wala hatakuacha. Usiogope wala usifadhaike. Zaburi 55 mstari wa 22. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hataacha mwenye haki aanguke milele. Uhakika wa ulinzi wa Mungu tunausikia kutoka vitabu vifuatavyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa mambo yote hufanya kazi pamoja kwa wema kwa wale wampendao Mungu, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mithali 18 mstari wa 10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia humo akawa salama. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Isaya 54 mstari wa 10. Kwa maana milima inaweza kuondoka na vilima vinaweza kuhamishwa, lakini upendo wangu kwako hautaondoka, wala agano langu la amani halitahamishwa, asema Bwana anayekuhurumia. Zaburi 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Bwana atakulinda na mabaya yote, atailinda nafsi yako. Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka, tangu sasa na hata milele. Mistari ya baraka za Mungu inatoka kwenye vitabu vifuatavyo. Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Bwana atawapigania nanyi mtakuwa kimya. Zaburi 37 mstari wa 4. Ujifurahishe kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Mathayo 6 mstari wa 33. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kupita kiasi, kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mkanijaribu kwa jambo hili, asema Bwana wa majeshi, kwamba siwafungulii madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kupata nguvu katika nyakati za mateso. Mistari hii katika Biblia isikilize. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Hesabuni kuwa ni furaha tupu, ndugu zangu, mnapopitia majaribu ya namna mbalimbali, kwa sababu mnajua kwamba kujaribiwa kwa imani yenu hutokeza saburi. Saburi nayo ipewe nafasi kamilifu, ili mpate kuwa wakamilifu pasipo kupungukiwa na kitu. Wakorintho wa pili mstari wa 16 mpaka 18 sura ya 4. Kwa sababu hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa maana dhiki yetu ya muda mfupi hutufanyizia utukufu wa milele usio na kiasi. Zaburi 138 mstari wa 7. Nijapopita katikati ya shida, utanihuisha. Utaninyoshea mkono wako juu ya ghadhabu ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniponya. Isaya 40 mstari wa 31. Bali wale wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Habakuki 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Ijapokuwa mtini hautachanua maua, wala mizabibu haitatoa matunda, kazi ya mzeituni itakosa matunda, na mashamba hayatatokeza chakula. Kondoo watatoweza zizini, wala hakuna ng'ombe katika mazizi. Hata hivyo mimi nitamfurahia Bwana, nitashangilia Mungu wa wokovu wangu. Lala na neno la Mungu.